Nawakaribisha ndugu na dada katika Kristo katika programu hizi za usiku wa maombi. Ninamshukuru Mungu tena kuweza kuwa pamoja nanyi katika wakati huu tunapokuwa tumekutana katika kanisa hili kwa ajili ya kuweza kualika uwepo wa Mungu katika maandalizi ya safari yetu ya kuenda Dar es Salaam. Hivi basi nawakaribisha nyote kwa namna mmefika katika hekalu la Mungu, kwa sababu Mungu alisema kwamba kila mara tukiwa na jambo fulani tukuje katika hekalu lake na tuweze kuzungumza naye, na tunaamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na uwepo wake unatutia nguvu katika programu hii. Kwa hivi nawakaribisha tunapoingia katika sehemu hii ya kwanza ya tafakari ya neno la Mungu katika programu hizi za usiku wa maombi. Katika sehemu hii ya kwanza natamani tuweze kuzungumza kuhusu teme ambayo nimeipatia titre ya la nécessité d'une nuit de prière. La nécessité d'une nuit de prière, ama uhitaji ama haja ya usiku wa maombi, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wamekuja katika hekalu hapa na wamekuja kuomba, lakini wanajiuliza bado maswali na kujiuliza, je, kwa ajili ya maandalizi ya safari inaomba tu watu waweze kuja kanisani na tuweze kuomba usiku mzima? Sijui mnafikiriaje? Je, ni lazima kabisa kwa ajili ya kuandaa safari watu wakeshe usiku mzima wakiomba? Mnafikiria nini? Ninaomba muweze kufata somo hili vizuri ili liweze kutuangazia kuhusu haja ya usiku wa maombi. Na katika hiyo presentation nitakuwa na sehemu tatu za muhimu sana ambazo nitaweza kuzigusia. Katika sehemu ya kwanza nitaweza kuzungumzia Yesu Kristo katika programu zake za usiku wa maombi, na katika sehemu ya pili nitaweza kuzungumzia kanisa la awali, kanisa la mitume, l'Eglise apostolique dans une nuit de prière, kanisa la awali katika programu za usiku wa maombi. Na katika sehemu ya tatu nitazungumzia Paulo na Sila katika usiku wa maombi, na mwishowe nitaweza kuweka conclusion ili tuweze kujibu sasa kwa swali, je, ni lazima kabisa kwa ajili ya maandalizi ya safari na mambo mengine watu kuweza kuandaa usiku wa maombi? Kwa hivi nawakaribisha, ninaomba tu mjiandae vizuri kufata somo hili, litaweza kuelekeza mawazo yetu kwa kile ambacho tumekuja ukifanya hapa kanisani. Tunakutana kisha wimbo huu ambao unatuandaa kwa programu hizi, na kisha wimbo huu nitarudi tena ili tuweze kuomba na tuingie katika somo letu lenyewe.
Wakristo tufanye kazi, tutangaze Injili, tusingoje tena kesho, hatujui yajayo. Simameni, simameni, he, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavunoni mengi, wavunaji ni wachache. He, simameni, tutangaze neno kwa walimwengu. Wakristo tufanye kazi, tutangaze Injili, tusingoje tena kesho, hatujui yajayo.
Tusingoje tena
Simameni, simameni, he, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavunoni mengi, wavunaji ni wachache. He, simameni, tutangaze neno kwa walimwengu. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani.
milima,
Milimani panda, mabondeni shuka, watu wakusubiri sana. Simama, tangaza, Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Baba yetu mtakatifu unayeka juu mbinguni, tunaamini ya kwamba wewe ni pamoja nasi kwa sababu uliahidi ya kwamba kila wakati wawili ama watatu wanapokutana kwa ajili ya jina lako, na wewe ni pamoja nao. Kwa hivi muda wetu hapa kanisani katika usiku wa leo unakuwa muda wa maana, kwa sababu tunajua kwamba tunakuwa pamoja nawe wewe Baba yetu, na vyote tunavyokuja kuvifanya hapa katika usiku huu ni kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo utusikie na kutubariki katika usiku huu, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Nawakaribisha tena ndugu na dada, namna nilikuwa nimetangulia katika sehemu iliyopita kwamba natamani kuzungumzia kuhusu la necessité d'une nuit de prière. Na katika somo hili mimi kwa namna kipekee namshukuru Mungu sana kwa sababu programu hizi ambazo tunakuwa nazo za safari ya kuelekea Dar es Salaam zimetuingiza katika mazoezi ya kiroho, mazoezi ambayo pengine wengi katikati yetu walikuwa bado hawajaifanya. Kwa hivi namshukuru Mungu kuweza kukubalia safari hii, kwa sababu kwa ajili ya safari hii tumefanya mazoezi ya kiroho, tumeomba, tumefunga, tumekuja kukesha na yako mengi ambayo tutayafanya. Kwa hivi namshukuru Mungu kwa sababu katikati yetu hapa kuna watu ambao huenda wamefanya maisha yao yote tangu muamini Yesu Kristo hawaja bado kufanya usiku mzima wakiomba, lakini kwa sababu ya safari tumekuja kuomba, na jina la Mungu lipewe sifa. Na uzoefu huu ambao tutakuwa tumekuwa nao huenda itatuandaa tena kwa ajili ya mambo mengine katika maisha yetu, kwa sababu bado safari ngali ndefu ya maisha na kuna vitu vingi ambavyo tutavipitia katika maisha yetu. Kwa hivi natamani kuzungumzia kuhusu usiku wa maombi. Usiku wa maombi. Tunapoamua kuweza kukesha kwa ajili ya kuomba, napenda kuambia kwamba maombi hii sio maombi ya kawaida. Inakuwa ni maombi ya pekee sana. Na namna tutakavyoitazama katika Biblia, tunazoea kuita maombi ya vita. Kila mara tukiamua kuacha usingizi na kuomba usiku mzima, ni kama tunatamani kudeklare vita, tunatamani Mungu aingilie kati vitu ambavyo huenda havikuendeka kwa muda mrefu katika maisha yetu. Ndio maana tunaita maombi ya vita, na utaweza kuyaelewa tu pamoja na somo hili ambalo tunalingilia tunapozungumzia kuhusu la necessité d'une nuit de prière. Napenda tuweze kuanzia kwa Yesu Kristo ambaye ndiye kielelezo chetu. Tunaposoma katika Biblia tunaenda kuona kwamba mara nyingi Yesu alifanya aina hizi za maombi, alizifanya kabisa. Lakini napenda tu nichukue namna mbili alivyofanya hiyo maombi ya kuweza kukesha kwa mara pili kabisa. Na kuna mara nyingi ambako tukisoma vitabu ya roho ya unabii na hata katika Biblia tunaenda kuona kwamba Yesu aliweza kuomba mara nyingi katika usiku mzima. Lakini hapa napenda tu kwanza tuweze kuona hiyo mara mbili ambako aliweza kuomba tunaposoma pamoja katika kitabu hiki cha Luka sura yake ni ya 6 katika fungu lake la 12. Luka sura yake ni ya 6 fungu la 12 nasema, siku moja Yesu alikwenda mlimani kusali, akakesha huko usiku kucha akisali. Yesu kuna siku ambayo alipanda mlimani na akaenda kusali na akasali akaomba usiku wote. Lakini unaweza kujiuliza, kwa nini Yesu aombe usiku mzima? Yeye ni Mungu kabisa. Kwa nini aweze kufanya usiku mzima akiomba akiomba? Alikuwa akiomba nini ambacho kilihitaji maombi ya usiku mzima? Hiyo ni swali ambayo naweza kujiuliza, lakini maandiko matakatifu yanakuwa wazi, yanatuambia kwa nini Yesu aliweza kukesha akiomba. Ukisoma fungu la 13 katika hiyo Luka 6 inasema kwa sababu kesho yake aliwaita wanafunzi wake na miongoni mwao akaweza kuwachagua wale 12 ambao aliweza kuwaita kuwa mitume. Ina maana gani? Ina maana kwamba siku hiyo Katika shairi hii, Yesu alipofanya usiku mzima akiomba huko mlimani, alikuwa akiomba kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ilikuwa inamsubiri kesho yake ya kuweza kuwachagua wanafunzi 12 ambao wangeweza kuitwa mitume. Na Yesu alikuwa anajua ya kwamba karibuni ataweza kuondoka, atafariki, atarudi mbinguni, lakini kazi kubwa ya Injili itabakia mikononi mwa mitume wake. Na kazi kama hii ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo haikuwa kazi mwepesi, ingehitaji hekima za juu sana. Ndio maana Yesu akaamua kuweza kupitisha usiku mzima akiwa mlimani, akizungumza Baba yake, akiomba hekima ili Mungu achague wale ambao watakaoendelesha kazi ya Injili. Na kama leo tumepokea habari njema, tunaitosha Kongo, tunapeleka Tanzania, ninaamini kwamba siku zingine tutafika hata Marekani. Tuendelee tu kuamini, na mahali kote habari njema itaingia, ni kwa sababu wale mitume waliochaguliwa katika usiku huu ambako Yesu aliweza kuomba, Yesu alipomaliza kuomba akapata hekima sahihi, akakuja kuwachagua. Mbele hapo Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana, wengi kabisa, ambao walipenda kumfuata mahali pote, palikuweko wanawake, vijana na wengi kabisa. Lakini alikuwa bado hajaamua kuweza kuchagua wale ambao ataweza kuwaweka kuwa mitume, kuwaweka wakfu kwa kazi hiyo. Kwa hivi katika hali hii Yesu akakesha akaomba, na alipoomba akatenda kazi asubuhi. Kwa hivyo mpendwa, Yesu kama aliona ni vizuri kuweza kukesha na kuomba kwa ajili ya kazi hii ambayo alikuta kwamba ni kazi ya muhimu sana. Kwa nini sisi hatuwezi kukesha na kuomba wakati ambako mbele yetu kunakuwa jukumu ambazo zinakuwa uzito kabisa, kunakuwa jukumu zinazoonekana kuwa za pekee katika maisha? Ni bora tuweze kukesha na tuweze kuomba. Lakini pia unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 26 katika fungu lake la 30 utaenda kuona kwamba Yesu alipokuwa ameandaa Pasaka ya mwisho, maandiko matakatifu nasema kisha kutumia Pasaka na wanafunzi wake alipanda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Alipokuwa akipanda alifika mahali fulani akaambia wengine wabaki. Akapanda kidogo, akapanda pamoja na Petro, Yohane na Yakobo. Na siku hiyo Yesu alienda kujiandaa katika kifo chake. Na usiku mzima Yesu alikuwa tena akiomba usiku huu, kwa sababu alianza kuona sasa kwamba siku zake za kufariki zinafika, na namna siku zilizokuwa zikisogea mbele, uzito wa dhambi ya ulimwengu uliendelea kumlemea, na akaamua kupitisha usiku mzima akiomba. Na alipoona kwamba amelemewa sana, akatafuta Petro, Yohane na Yakobo waweze kumshikilia katika maombi ya usiku huu. Na ndiyo maana Yesu alipokuwa akiomba akiomba, alikuja kutazama Petro na Yohane na wengine wamelala usingizi, akasema hamkukesha hata nami kwa saa moja. Ina maana kwamba Yesu alitamani kuona Petro na Yohane na Yakobo wamekesha pamoja naye mlimani, lakini walishindwa. Na Yesu alikuwa anatazama vita inayokuwa mbele ambayo inaelekea mauti yake, akaona kwamba ilikuwa ni vita vikali na ikaomba aweze kuomba. Na katika usiku huu ndio alikuwa akiomba maombi ya kusema, Baba, kama ikiwezekana, ninaomba tu kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi ninavyotamani, lakini mapenzi yako yatendeke. Usiku huo alipokuwa akiomba, ndio Mungu akamhakikishia kwamba atakuwa mshindi katika hiyo pambano. Katika usiku ule alikuwa amekesha, ameomba, na Mungu akampatia nguvu ya kuweza kusonga mbele katika jaribu. Na ndio maana utatazama ilipokuwa asubuhi mapema, wakati ambako Yuda alikuja na vikosi vya wale watu ambao walikuwa wamempatia pesa, Yesu alipowatazama akawauliza, mnamtafuta nani? Kama ni Yesu ambaye mnamtafuta, ni mimi, mnichukueni. Alikuwa amekuwa tayari kuweza kuafronte kifo, na nguvu hii alitosha katika usiku huu alipokuwa akiomba. Kwa hivyo mpendwa, tunapojifunza kwa Yesu Kristo, tunaona tu ya kwamba Yesu alikuwa na sababu za kutosha za kuweza kukesha na kuomba. Ningependa nikuulize, na wewe umekuja kanisani kukesha siku ya leo, kwa nini umeona kwamba ni muhimu kuja kukesha? Ni jambo gani ambalo limekulemea ambalo unatamani kulileta kwa Yesu Kristo katika usiku wa leo? Kuja kanisani ni vizuri, lakini kuja na lengo ni vizuri zaidi, ili tusije kupitisha usiku tu, tujue kwa nini tunakuja kuomba. Ndio maana natamani kukuonesha wale waliokesha na kuomba walikuwa na sababu za pekee ambazo ziliwasukuma kuweza kukesha na kuomba usiku mzima.
Tuchukue kanisa la awali, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa ameondoka, hivyo alivyokuwa akiomba usiku mzima, wanafunzi wake walikuwa wamejifunza kwake. Na ndio maana kanisa la awali ambao tunaita Eglise Apostolique, kanisa la kwanza la mitume, waliendelesha tabia hii ya kukesha na kuomba, kwa sababu walijifunza tabia hii kwa Yesu Kristo aliyekuwa Bwana wao. Ndio maana ukisoma katika kitabu kia Matendo ya Mitume sura yake ni ya 12, utaenda kuona kwamba siku moja Herode alipoanza kuteketeza kanisa, kaangamiza kanisa la kwanza, alikuwa amemuua Yakobo, lakini pia akamchukua Petro akamweka gerezani. Maandiko matakatifu ukisoma katika Matendo ya Mitume 12 fungu la kwanza mpaka fungu la 4 linasema kwamba wakati ambako kanisa liliona ya kwamba Petro amefungwa gerezani, amewekewa kuuawa, kanisa lote likaamua kumwombea usiku mzima, wakaomba. Na siku hiyo usiku, wakati ambako kanisa lilipokuwa likimwombea Petro, ndipo Mungu akatuma malaika kwenye gereza. Malaika akakuja akashuka kwenye gereza, akamfungua Petro minyororo, akamuondoa nje. Na Petro alipofika nje, ukisoma fungu la 25 inasema Petro alifikiri kwamba ni maono, alifikiri kwamba ni ndoto, lakini alipofika nje akaona kwamba ni hakika ametoka katika gereza, na akakumbuka, anasema, ninajua kwamba ndugu zangu wa kanisa kwa wakati huu wanakuwa kwenye nyumba ya Maria wanaomba. Na Petro akaenda, alipofika hapo akagonga mlango. Aliyekuwa mlangoni aliposikia akasema, huyu nakuwa kama ni sauti ya Petro. Wakasema hapana, haiwezekani, pengine ni mtu mwingine ama ni kizimu yake. Lakini walipofungua alikuwa ni Petro. Maombi ya kanisa la awali liliweza kushukisha nguvu za Mungu kwenye gereza na kumkomboa Petro kwenye gereza. Ina maana kwamba Petro alipotoka gerezani ilikuwa ni jibu ya maombi ya waumini walioomba katika usiku mzima wakidai nguvu za Mungu. Ndio maana maombi hii ya usiku mzima tunaita maombi ya vita. Tunapoomba tunajinyima usingizi. Tunapenda tu kuambia Mungu ya kwamba Mungu, tunapenda uingilie kati vita hii ambayo tunakuwa ndani yake. Na mnajua safari ni vita, huduma tunaenda kufanya huko Dar es Salaam ni vita, na kama tumekuja kuomba tunapenda Mungu aingilie kati vita hivi mwenyewe kabisa. Hivi vyote ambavyo vinatamani kujileta, kujikwaruza na kuzuia safari hii, Mungu akashughulike navyo, kwa sababu ni kazi yake kwa utukufu wake. Ndiyo maana tumekuja kanisani kuja kuomba katika usiku huu. Wapendwa, natamani kuwapatia nguvu nyinyi wote ambao mmekuja kuomba. Muda wenu ambao mmekuja kufanya hapa sio muda ambao umepotea. Tumekuja kutangaza vita na mwovu shetani ili Mungu aingilie kati, na tuna imani ya kwamba usiku huu tunapokuja kuomba hapa kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya ambavyo alikuwa bado hajavifanya tangu tumeanza kuandaa safari hii. Kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya, Mungu ataingilia ndani. Mungu anajua vyote ambavyo shetani anatamani kuvifanya, kuvitumia kwa ajili ya kuzuia kazi hii na mipango hii. Mungu ataingilia kati, namna alivyoingilia kati mpango wa Yesu Kristo, akaingilia kati mpango wa Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilipoamua kufunga na kuomba na kukesha usiku mzima. Mungu ataingilia kati. Natamani kuambia kwamba acheni Mungu afanye vita na tusisumbuke kwa lolote, hata kama tutaona vitu vinatokea ngambo zote ambavyo vinakuwa ni vikwazo vya shetani vinatamani kuzuia, Mungu yuko vitani. Na hiyo vita tumekuja kuitangaza katika usiku huu tunapokuja kukesha hapa. Hiyo ndiyo maana ya kukesha. Unaacha kitanda yako, unaacha usingizi, unakuja kuomba. Ni kama unakuja kutangaza vita na kusema Mungu, natamani uingilie kati mambo yangu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 utaenda kuona habari za Paulo na Sila. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila walikuwa wakitangaza habari njema, wakakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo ya kuagua, wakamkemea, hiyo pepo ikatoka. Akumbe huyo mtu aliyekuwa na pepo alikuwa anawaingizia watu pesa. Hawakupendezwa wakati ambako Paulo na Sila wamefanya kitendo hiki cha kuondoa pepo hii. Wakamchukua Paulo na Sila wakaenda kuwapeleka gerezani. Na walipokuwa humo gerezani, maandiko matakatifu inasema kwamba Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba usiku mzima. Waliomba na kuimba, waliomba. Wengine wafungwa waliokuwa humo ndani ya gereza walikuwa wakisikia wanasema, tangu tumekuwa hapa gerezani hatujaona watu wakiingia gerezani na wakiimba na kuomba usiku mzima.
Unajua kwa nini Paulo na Sila waliomba pamoja na kuimba usiku mzima? Walikuwa wamejifunza aina hii ya maombi ya vita. Walitamani wanapofungwa kwa kusingiziwa na wanafungwa pasipo hatia, wakiimba na kuomba usiku mzima, walikuwa wanatangaza vita ili Mungu mwenyewe aingilie vita vyao na aweze kuwatetea. Na huu usiku walipokuwa wakiimba na kuomba, malaika akashuka kwenye gereza kuu. Aliposhuka akakuja kuondoa minyororo ambayo ilikuwa inamfunga Paulo na Sila, na alipoweza kufungua minyororo hii, akafungua mlango akawatosha. Kuna malaika ambao kazi yao ni kuja kufanya vita. Wakishuka hawakuja kwa ajili ya vitu vingine, wao wanakuja ni kwa ajili ya kufanya vita. Kumbuka tu wakati ambako Mungu aliona kwamba Farao amefanya moyo kuwa mgumu, Mungu akatoa malaika wa vita, akasema malaika kwenda. Huyo malaika akakuja akaua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Kuna malaika wa vita ambao kila mara tunapoomba na tunapokesha, malaika wa vita wanashuka, wanaingilia kati vita ambavyo tunavipitia. Na sasa wakati ambako Paulo na Sila waliweza kuondoka gerezani wakafika nje, huyo mlinzi wa gereza kwanza alipowaona humo ndani ya gereza wakikaa, akiona mlango imekuwa wazi, yeye alifikiri kwamba wote wametoka, akatamani kujiua. Ndipo wakamwambia Paulo na Sila, akasema usijiue, tuko humo ndani, hatujatoka, tuko ndani. Na ilikuwa siku ya wokovu ya huyo mtu, kwa sababu alipouliza nifanye nini, wakamwambia ubatizwe tu ukamwamini Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye ambaye tunamtumikia, tunamtangaza, na tulifungwa hapa kwa ajili ya jina lake, na amekuja kujitukuza kwamba ni yeye Bwana wa kazi, hawezi kutuachilia wakati ambako tunasumbuka na kazi yake, huko sisi tunapoendelea kuteswa. Natamani kuambia ndugu wapendwa, tunapoenda Dar es Salaam hatuende kwa ajili ya promenade. Tunapoenda Dar es Salaam hatuende kwa ajili ya vitu vyetu, hatuende kwa ajili ya biashara, hatuende kwa ajili ya kujionesha, tunaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu atashughulikia safari hii. Mungu ataingilia kati, kwa sababu tumekuja kuomba usiku wa leo, tunakuja kutangaza vita na mwovu shetani. Na hapo natamani kuambia kwamba vyovyote ambavyo shetani atapenda kuvifanya kwa ajili ya kuzuia safari hii, atashindwa katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho shetani atasubutu kukifanya kwa ajili ya kuweza kuzuia kazi hii na safari hii ambayo tumeipanga kwa ajili ya utukufu wa jina lake, atashindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Waliofunga Petro gerezani kwa sababu alikuwa akitenda kazi kwa jina la Yesu walishindwa. Waliofunga Paulo na Sila gerezani kwa makusudi ya kuzuia Injili walishindwa. Na unafikiri kwamba leo ndiko wataweza? Shetani hataweza lolote. Nina uhakika ya kwamba tutasafiri, tutafika, tutarudi na tutashuhudia makubwa. Kwa hivyo wapendwa, usiku wa leo niwatie moyo tu ya kwamba tuombe katika imani hii ya kwamba tunatangaza vita ili Mungu aingilie kati safari, na vyote ambavyo bado vingali vizuizi katika safari hii Mungu avitatue katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa hivi natamani kuwauliza swali kulingana na somo hili la necessité d'une nuit de prière. Natamani kuwauliza swali. Je, ilikuwa ya lazima sisi tuonekane hapa kanisani usiku ya leo na tuweze kukesha tu kwa ajili ya kuweza kusafiri? Ndiyo ama hapana? Ndiyo, nawaza ilikuwa ya muhimu kwa sababu kazi ambayo tunaifanya katika huduma ya kiroho ni vita mtupu, ni vita mtupu. Kwa hivi tunapenda Mungu aingilie vita hivi na tutakuwa washindi. Ninapenda sana wimbo huu ambao unasema tuna mshindi aliyeshinda kifo na kaburi, na kama alishinda atatushindania katika vita hivi. Ninaomba mjiandae katika maombi. Karibuni tunaingia katika maombi, tutaweza kuomba kwa pamoja, na katika maombi hii kisha wimbo huu ambao unaingia, nitawaomba mtasimama tu, na katika kusimama hii nitaweza kuongoza ombi hili la kwanza. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Tumo vitani, tunapigana Twalike Bwana, yeye jemadari aliye na uwezo, atatushindania, tutashinda. Yeye jemadari aliye na uwezo, atatushindania, tutashinda. Tumo vitani, tunapigana, hatuna nguvu, lakini twalike Bwana, yeye jemadari aliye na uwezo, atatushindania, tutashinda. Yeye jemadari aliye na uwezo, atatushindania, tutashinda. Tuna mshindi aliyeshinda, alishinda kifo na kaburi. Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Ni vya Bwana,
Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza. Tuna mshindi aliyeshinda, alishinda kifo na kaburi. Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
ni vya Bwana,
Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru wewe ambaye ni kielelezo chetu. Ulipoona vita vimekuwa ngumu katika maisha ya kiroho na katika huduma ambazo ulikuja kuzifanya hapa duniani, uliamua kukesha na kuomba. Na sisi tumekuja kwa kufata nyayo zako, kwa kufata nyayo za kanisa la kwanza ambalo nalo pia walipoiga kwako, walipoona ya kwamba magumu yamezidi, nao pia walikesha na kuomba. Na sisi kwa sababu ni watendakazi pamoja nawe, kazi hiyo hiyo ambayo mitume waliifanya, kazi hiyo hiyo ambayo kanisa la awali waliifanya, na hiyo hiyo ndiyo hata sisi pia tunaitenda. Kwa hivi tunakuomba tena katika usiku huu, kile ulichokifanya awali, ukaingilia kati vizuizi vyote ambavyo vilitamani kuzuia kazi yako, wakati ambako Petro akafungwa gerezani, Paulo na Sila wakafungwa gerezani, ukashuka mwenyewe kwa ajili ya kuweza kufungua minyororo ili kazi yako isizuiliwe. Tunakuamua Bwana, tunaenda kukuachia ruhusa yote, ili katika matayarisho hii ya safari, ingilia kati vikwazo vyote, ingilia kati vizuizi vyote, shindana na mwovu shetani ambaye kwa njia hii ama nyingine atatamani kuzuia huduma hii. Na tunaomba Yesu, wewe mwenyewe uongoze hatua zote mpaka ukatufikishe mahali tunaenda, ukaturudishe salama, ukatushikilie katika huduma hizi zote tutakazozitenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Epusha magonjwa watoto wako, epusha mwivu yote aina yote juu ya watoto wako. Endelea kuepusha blokaje zote na ubariki njia zote, wale wote ambao wanatamani kuweza kuchangia ili kazi hii iweze kufikia lengo yake. Bwana, fungua milango ya baraka zako. Na tunakuomba Yesu, tenda vyote ambavyo utaona kwamba vinastahili kwa ajili ya kuwezesha safari hii. Kama ni muujiza wa aina gani, Bwana, tunakuruhusu uyatende. Fungua njia zako zote ziwe wazi, ili kila mara tukifika mahali ambako pangefungwa, milango iweze kuwa wazi. Namna ulivyofungua gereza, Bwana, tufungulie barabara, tufungulie milango ya mibaraka, tufungulie sauti, fungua sauti za watoto wako kwa ajili ya huduma ambao wanaendelea kuyatenda. Bwana, tunakuomba utuweke wakfu tangu sasa. Mwovu shetani asikuwe na mamlaka yeyote kwa ajili ya watoto wako katika maandalizi hii ya safari hii. Tunaomba Bwana ujitukuze katika vyote na katika hali zote. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, jina lisiloshindwa, lenye uwezo, nalo la Yesu Kristo. Amina.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu Wabatizwe. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana.
Simama, tangaza,
Tangaza nuru kwa wote waaminio.